Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Aaliyah pamoja na Zuchu. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni ujumbe ambao umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huu Juma Lokole aliweza kuposti picha hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo akiwa pamoja na Aaliyah, na mambo mengi alishawahi kuzungumzwa kuhusiana na Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba familia ya Diamond Platnumz inamkubali sana Aaliyah kuliko Zuhura. Ni kitendo ambacho kinafanya ukaribu wa Zuchu pamoja na Juma Lokole uendelee kupungua. Lakini ukifuatilia maoni ya mashabiki kwenye komenti, kuna mashabiki wanadai ya kwamba ukaribu wa Zuchu pamoja na Aaliyah unazidi kupungua, sorry, ukaribu wa Zuchu pamoja na Juma Lokole unazidi kupungua kwa sababu ya maeksi wa Diamond Platnumz. Wamekuja wakatolea mfano toka Juma Lokole amfanyie interview Sala, ukaribu wake na Zuhura umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hebu acha tusome kwanza alichokiandika Juma Lokole, alafu zeni tuje tusome mashabiki mbalimbali wameandika nini kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika Juma Lokole baada ya kuposti picha hizo. Juma Lokole alianza kwa emoji za makopakopa akasema kwamba mtangazaji wa kike mrembo Tanzania nzima, binti kutoka Wasafi FM, damu ya Chuga yani Arusha, kwamba ni mtangazaji mrembo sana Tanzania nzima, binti kutoka Wasafi FM, damu ya Chuga. Moja kati ya ujumbe ambao aliuandika Juma Lokole. Lakini Aaliyah yeye alikuja akamjibu Juma Lokole kwa kusema kwamba wa kwangu mimi, akaweka emoji za makopakopa. Lakini kuna shabiki hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba Juma toka amfanyie Sala interview, naona damu na Zuchu zimekataana kabisa, kwamba Juma Lokole toka amfanyie interview Sala damu zimekataana kabisa, yani ukaribu wao unazidi kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu hapendi unafiki, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa Zuchu alimpiga mikwala, kwamba Zuchu hapendi unafiki na unaambiwa Zuchu alimpiga mkwala Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana hamposti kumbe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kweli saizi hata hamposti Zuchu kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana kaamia kwa Aaliyah. Unaambiwa ndo maana Juma Lokole amehamia kwa Aaliyah kwa sababu tu ya ukaribu wake na Zuchu kuendelea kupungua. Ni kama Zuchu amempunguza Juma Lokole. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akisema kwamba akiolewa kweli Zuchu kuna watu watapata tabu hapo Wasafi, kwamba Zuhura akiolewa kuna watu watapata shida sana hapo Wasafi, hadi kazi kuna watu wataacha. Unaambiwa kama Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz hata kazi kuna watu wengi sana wataacha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata hivyo Juma anaonekana kabisa hapendwi na Zuchu, ila ni basi tu, kwamba hata hivyo Juma Lokole inaonekana hapendwi na Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama uamini kale kabinti kanaonekana kana fitina sana, kwamba Zuchu anaonekana ana fitina kinoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Team Zuchu we are happy, tumechoka na hawa wanafiki. Team Zuchu we are happy, tumechoka na hawa wanafiki. Anaposti kwa unafiki, asipokuwa kushinda akiharibu watu wanakuja kwenye peji yake kwa sababu ya unafiki. Sisi tumeshachoka na unafiki, hatuwezi kuishi na unafiki. Sisi tuna brandi kubwa mno kwamba hawa ni mashabiki wa Zuchu, wao wana furaha zao na wamechoshwa na unafiki ambao unakuwa unafanywa na Juma Lokole. Tia maoni yako hapo chini. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki.